Si vyangu, vita ni vya Bwana. Anamwambia Goliati, atakaye kupiga sio mimi, vita ni vya Bwana. Jamani, haleluya! Vita ni vya Bwana. Soma.
Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini.
Anasema hata kama vita vitatokea, lakini hata hivyo bado nitaendelea kuwa na tumaini, nitaendelea kumtumaini Mungu aliye hai. Ndugu zangu, sikiliza, anamwambia kwamba ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sio kwamba hautapita, ujapopita. Jamani, sawa? Ujapopita katika maji mengi hayatafanyaje? Ujapotupa katika moto hautakuunguza. Sio hautapita. Jamani, Mungu amesema hatutapita, hajasema hatutapita. Anasema tutapita. Tutapita. Lakini bado katika kupita Bwana atakuwa pamoja nasi, tutavuka salama. Hiyo ndiyo habari njema kwako mtu wa Mungu. Unapoona unapita kwenye pito, sio kwamba Mungu atakuvusha. Haleluya. Malizia.
Mstari wa 4. Neno moja nimelitaka kwa Bwana.
Napapenda sana hapo. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Napenda sana hapo Daudi anasema mstari wa 4, piga mstari hapo, piga kwenye nani yako, kwenye Biblia yako, hebu pigie vizuri huo mstari. Jamani, Bwana asifiwe. Anasemaje? Twende.
Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu,
Jamani, Bwana asifiwe. Malizia.
niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Anasema hivi, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta maishani mwangu daima. Moja tu, sio mawili wala matatu. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta. Jamani, nifanyaje? Anasema nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Siku zote, sio siku mbili tatu, siku zote za maisha yangu nikae nyumbani mwa Bwana. Ndio maana nasema hivi, kuna neno gani unalolitaka kwa Bwana? Mwingine angesema neno gani nataka kwa Bwana? Bwana, nataka nipe V8 ili nami wanikome. Wanikome hapa kanisani. Kwenye vigari vyao vya ajabu ajabu, lije hapo lina unguruma. Yaani hapo likifanya karibia nusu lita imeondoka. Hilo ndo nataka mimi. Au si nipate si, yani unachokiona wewe kwako labda ungetamani Bwana akupe. Lakini Daudi anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nikae nyumbani mwa Bwana siku za maisha yangu yote, niutazame uzuri wako, nitafakari hekaluni mwako. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Acha kuogopa unapopata habari mbaya. Kuna watu wengine ni waoga na omega. Usiogope, mimi ni Alfa na Omega. Jamani, Bwana asifiwe. Yesu ni Alfa na, nafikiri nasema hivyo. Hebu soma.
Ufunuo 1:17, Biblia inasema, nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Anasema nalianguka chini alipomwona nani? Yohana anaelezea namna alivyomuona yule mtu ambaye alimuona Yesu mbele yake, amevaa nguo nyeupe, amesimama mbele yake. Anasema nami nilipomuona nalianguka miguuni pake.
Nami nalipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope.
Jamani, anasema akaweka mkono wake juu ya wa kuume juu yake, akamwambia usiogope.
Mimi ni wa kwanza na
Ni wa kwanza
Na wa mwisho,
na wa mwisho
na aliye hai,
na aliye hai.
Nami nalikuwa nimekufa na tazama,
Nilikuwa nimekufa na tazama ni hai. Bwana asifiwe. Ishia tu hapo. Jamani, Yesu wetu yuko hai. Hatupaswi kuogopa jambo lolote. Usiogope taarifa zote mbaya, usiogope. Yesu yuko hai. Jamani, aliye kwa kwanza na wa mwisho yupo, hana mwisho yeye, milele na milele. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya.
Amen.
Na neno hili usiogope, wanatheolojia tunasema hivi, limeandikwa mara 360. Miaka ina siku ngapi? Mwaka una siku ngapi? 65. Limeandikwa mara 365 kwenye Biblia. Amina. Neno usiogope. Na hii ina maana gani? Maana yake kila kukicha Mungu anakuambia usiogope. Sio inawaishia siku ya kwanza tu imemalizika usiogope. Kesho ukiamka Mungu anakuambia usiogope. Jamani, Bwana asifiwe. Hawa ni makamanda wa Yesu ambao hawana mchezo na Yesu. Paulo anasema hivi kwenye Wafilipi hiyo 21, hebu rudia mstari wa 21.
Kwa maana kwangu mimi,
Kwa maana kwangu mimi, Paulo anasema kwa maana kwangu mimi
kuishi ni Kristo
kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
na kufa ni faida.
Maana yake ni nini? Ina maana hivi, Paulo anasema maadamu ninaishi, kuishi kwangu ni nani? Nitamhubiri Kristo, sitamwacha daima. Yaani hata itokee iweje, sitamwacha Yesu, wala siogopi. Maana kuishi kwangu najua ninaishi kwa sababu Kristo anataka niishi kwa kusudi maalum. Lakini kama nataka nife, anasema siogopi kufa kwa sababu kufa kwangu mimi ni nini? Ni faida. Ni faida. Kwa nini? Naenda kupumzika kwa Baba. Huko mbele akisoma hapo utaona naenda kupumzika kwa Baba, naondokana na dunia hii yenye shida, kuumwaumwa malaria, mara nimepigwa sijui madripu ya nini, naondokana. Twende.
Mstari wa 22. Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi nitakalolichagua silitambui. Ninasongwa katikati ya mambo mawili. Ninatamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana, bali kudumu katika mwili kwahitajiwa zaidi kwa ajili yenu.
Bwana asifiwe. Paulo anasema natamani sana niondoke niende nikapumzike na Bwana, lakini kukaa katika mwili huu kwafaa sana kwa ajili yenu nyinyi wa Filipi, napoangalia na kuwahudumia ni kwa ajili yenu. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini fahari yangu na ningetamani niende nikapumzike na Baba, niondoke kwenye dunia hii ya mateso. Jamani, haleluya. Jamani, hatupaswi kuogopa. Makamanda wa Bwana Yesu, jivike moyo wa ujasiri, iambie hiyo shida, iambie hiyo habari mbaya. Mimi wala siogopi habari zako mbaya shetani amezileta, zimekuwa zikizungumza kwenye moyo wangu, kwenye masikio yangu, zimekuwa zikiongea. Yesu ambaye anaweza zaidi ya hiyo tatizo linaloniambia. Jamani, Bwana asifiwe.